Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Na siku ya leo tunakwenda kutembelea mji wa Nazareti, ambako Nazareti hapa kuna mambo mawili makubwa. Nazareti unaitwa mji ambako Yesu Kristo mwenyewe kabla ya kuzaliwa Mariam alikuwa anaishi katika mji wa Nazareti pamoja na Yusufu. Kwa Biblia inaeleza waziwazi kwamba Bikira Maria alitokewa na Mungu akiwa katika mji wa Nazareti, na ndani ya mji huo akapewa ujumbe kwamba atachukua mimba na atamzaa Mwokozi wa ulimwengu, yaani Kristo Yesu. Sasa ni wapi Mariam alikuwa na eneo gani ambako Mariam alikuwepo? Kwa sasa pako namna gani? Mahali hapa alipo kanisa linaitwa kanisa la Church of Annunciation. Yani unaweza kusema kanisa la tangazo au la kutangaza, Annunciata. Kanisa hili limejengwa mahali pale kama kumbukumbu, kwa sababu Bikira Maria alikuwa katika eneo hilo akatokewa na malaika Gabrieli. Lakini jambo kubwa ambalo liko ndani ya kanisa lile ni eneo ambalo Bikira Maria alikuwa amesimama wakati alipotokewa na malaika, na eneo hilo limejengwa kanisa kama nilivyosema.
Hapa niliposimama ni Nazareti nchini Israeli, na hapa ndipo kwenye kanisa la Annunciation. Annunciation ni mahali ambapo Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwa Bikira Maria, na amweleze habari za kubeba mimba. Akamwambia, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Na akasema hii ni salamu ya namna gani? Kwa hili ndio kanisa hili limewekwa hapa kwa ajili ya ukumbusho. Maana yake hapa ndipo alipotokewa na malaika, na ndugu zetu hawa wamejenga kanisa mahali hapa kwa ajili ya ukumbusho. Karibu sana, ungana nasi kwa maelezo mengine kuhusu Annunciation. Humu ni ndani, mpenzi mtazamaji, humu ni ndani ya kanisa la Annunciation au Annunciata.
Mahali ambako Mariam aliletewa habari njema na Roho Mtakatifu, alitumiwa malaika Gabriel kwamba atakwenda kuzaa mtoto. Kwa kanisa hili lote, kama nilivyokuwa nimesema nje, humu ndani ndivyo kanisa lilivyo, ni kanisa Katoliki hili.
Lakini jambo kubwa lingine ambalo linapatikana katika mji wa Nazareti ambako nitakupeleka siku hii ya leo ni mahali ambako Yesu Kristo mwenyewe pamoja na Yusufu baba yake au mlezi wake alikuwa anafanya kazi ya ufundi seremala. Fundi seremala anapatikana kitabu kile cha Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 53 hadi ule mstari wa 58. Biblia inasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa hekima hii na miujiza. Ndipo wakasema, huyu si mwana wa seremala? Mamaye si aitwaye Mariam? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu wake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mpenzi msikilizaji, katika kipindi cha leo hiki, kwanza kuna mambo mawili makubwa. Miaka 30 ya Yesu Kristo alikaa katika mji wa Nazareti. Kumbuka Yesu amezaliwa Bethlehem, akakulia Nazareti. Na Biblia inasema akaenda katika nchi yao au nchi yake, maana yake alienda katika mji wake mwenyewe alikozaliwa, alikokulia, yaani Nazareti. Mahali hapa Yesu alikaa na Yusufu. Kumbuka baada ya Yesu kuzaliwa, maisha ya Yusufu na Mariam kama mme na mke yaliendelea. Kwa Bikira Maria au Mariam alizaa watoto wengine, na Biblia inawataja hapa, inamtaja Yakobo, inamtaja Yusufu, inamtaja Simoni, inamtaja na Yuda pamoja na maumbu, yaani dada zake. Kwa usije ukadanganyika ukaambiwa kwamba Bikira Maria alipomzaa Yesu hakuzaa tena. Kumbuka kabla malaika hajaja, Bikira Mariam alikuwa ameposwa na Yusufu. Lakini Yusufu akaja kushtuka kwamba bikira huyu aliyemposa ana mimba. Ndipo akataka kumwacha, lakini malaika wa Bwana akatumwa na Mungu akamwambia Yusufu katika ndoto kwamba usimuache huyo mwanamke, alichokibeba ni kitakatifu, amebeba Mwokozi na mkombozi wa Israeli. Yusufu kwa uaminifu aliendelea na posa yake mpaka Mariam alipojifungua mtoto Yesu. Ndipo baadaye taratibu nyingine za harusi zikaendelea. Yusufu akaendelea na maisha na Mariam kama mme na mke. Kwa Kristo hapa hakulelewa kama nabii, alielewa kama mtoto ndani ya familia. Na kwa sababu ni mtoto ndani ya familia, Biblia inaeleza waziwazi kwamba Kristo alikuwa anafanya kazi ya usaidizi kwenye workshop, kwenye workshop tunasema kwenye karakana ya useremala, ambako Yusufu mwenyewe alikuwa ni fundi seremala.
Kwa ukifika hapa Nazareti sasa kuna kanisa kubwa linaitwa St. Joseph au kanisa la Mtakatifu Yusufu au Joseph, limejengwa mahali hapa, na ndani ya kanisa hili unashuka chini kuna karakana ambako Yesu na Yusufu walikuwa wanafanya kazi ya useremala. Kwa watu wa Nazareti walimtambua Yesu kama fundi seremala, hawakumtambua kama nabii. Ndiyo maana unaona alipokwenda katika sinagogi akajaribu kufundisha ama kueleza habari na kuombea watu. Sasa mwaka huu alipokuwa ameshaanza huduma, watu wale hawakumwamini, wakaona Yesu kama ni msanii fulani anayejiita nabii wakati amezaliwa katika mji wake na wanamfahamu. Wakasema huyu si mtoto wa seremala, ndugu zake si Yakobo, si Simoni, si Yusufu, si Yuda, na dada zake tunawajua, leo anajiitaje nabii? Ndipo Yesu akasema nabii apate heshima nyumbani mwake. Mpenzi mtazamaji wangu, sasa nikupeleke kwenye kanisa hilo la kumbukumbu za Yesu Kristo kama fundi seremala.
Mpenzi mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa Yusuf, mlezi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambako nyumba yake ilikuwepo na kile kiwanda au shughuli ya useremala ilipokuwa inafanyika. Juu limejengwa kanisa la Mtakatifu Joseph au St. Joseph kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya nyumba hii iliyokuwepo. Kwa Yesu aliishi maisha haya akifanya kazi ya useremala.
Sehemu ambayo Mtakatifu Yusufu alikuwa anaishi.
Before this new church was built,
Kwa kabla hili kanisa jipya halijajengwa,
archaeological excavation was made.
Kwa wataalamu wa miamba walikuwa wamechimba chimba hapa,
And in this archaeological digging,
na kwenye hii uchimbaji wa wataalamu wa miamba
we can see
tunaweza kuona
remnants 2,000 years ago
mabaki ya miaka 2000 iliyopita
of people who used to live in this place,
kwamba watu walikuwa wanaishi kwenye maeneo haya
and they were living in caves,
na walikuwa wanaishi kwenye hayo mapango,
and we can see some pillars,
na tunaweza kuona hizo nguzo,
and we can see some other parts of bigger buildings
na tunaweza kuona baadhi ya maeneo ya majengo makubwa
that were built probably during the Byzantine time.
na inawezekana ilijengwa kipindi cha Byzantine utawala. Okay.
Let's go this way.
Twende huku.
Asiyefanya kazi na sire, na Yesu Kristo alifanya kazi, nasi tujifunze kufanya kazi. Kama Yesu alikuwa seremala, basi na wewe kabla hujasingizia mambo mengine ya upako na kadhalika, tuione kazi yako ya mikono. Vijana fanyeni kazi, mabinti fanyeni kazi, akina baba fanyeni kazi, akina mama fanyeni kazi. Heri ndani mwa kazi kuna baraka, ndani mwa kazi kuna faida. Yesu hakutambulika kama mzururaji, alitambulika kama fundi seremala. Wewe kwenye mtaa wako, wewe kwenye kanisa lako, wewe kwenye kitongoji chako unatambulikana kama nani? Hawakumwamini Kristo si kwa sababu nyingine, kwa sababu walimfahamu. Lakini heshima ya Mungu ilikuja kudhihirika kwao baada ya kufa na kufufuka kwake Yesu, waliweza kujua.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora, Pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.